Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Chapo TV? E bwana, tumai langu uko safi kabisa, nami pia Mr. Chapo TZ niko safi kabisa, mambo nda freshi, mambo nda balabala kama kawaida. E bwana, ni siku ya tarehe 13 mwezi wa 12 katika mwaka 2022. Bwana, Jumanne fulani tulivu kabisa katika nchi hii hapa nzima ya Tanzania. Bwana, siku hii hapa ya leo kuna taarifa nzito kwelikweli, na hii taarifa moja kwa moja itaenda kuhusisha watu wakubwa watatu. Yani hapa nitamzungumzia mtu mzima Konde Boy Harmonize, lakini pia vile nitamzungumzia na bibi mama wake wa zamani ambaye sasa hivi inasemekana kwamba na wameweka wazi wao wenyewe kwamba wameachana. Namzungumzia hapa Kajala Frida, lakini pia vile nitamzungumzia moja kati ya wachawa ambaye aeleweki eleweki, leo uko WCB, kesho yuko Konde Gang, na huyu si mwingine bali ni mtu mzima H Baba. Ehe, yani siku hii hapa ya leo nitazungumzia Harmonize, Kajala Frida na mtu mzima H Baba. Bwana, mmoja kati ya watu ambao wamekuwa hawaeleweki, yani huyu ni chawa ambaye haeleweki, yani ana msimamo, yani yeye akienda huku yupo, ukienda huku yupo, lakini sasa hivi inaonyesha wazi kabisa kwamba yeye kama yeye yuko katika timu nzima ile ya WCB. Bwana, huyu hapa si mwingine bali ni H Baba. Bwana, nafahamu kwamba H Baba alikuwa ni moja kati ya watu ambao walikuwa wakimtetea sana sana mtu mzima Harmonize na familia yake nzima ya Konde Gang, kuanzia wale wote ambao walikuwa wanahusika katika timu nzima ile ya Konde Gang, wanamuziki mpaka wapenzi wa Harmonize. Yani H Baba amekuwa akiwalinda kwa maneno, yani yote ambaye atakuwa akimwataki Harmonize ama akimwataki mpenzi wa Harmonize, basi ataanza kwanza na H Baba, lakini pia vile vile H Baba atakuwa akimlinda Harmonize na familia yake kwa maneno. Huo ni chawa ambaye ni H Baba. Sasa tunafahamu kwamba sakata ambalo lipo sasa hivi ambalo limekuwa ni gumzo kweli kweli, ambalo limetake over katika mitandao ya kijamii ni sakata la mtu mzima Konde Boy Harmonize kuweza kuachana na mpenzi wake ama meneja wake, na usi mwingine bali ni Kajala Frida, Mama P, Mama Paula. Tunafahamu kwamba mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli. Mtu mzima Harmonize bwana alifanya vitu tofauti tofauti ili mradi tu aweze kusema na Kajala Frida kipindi hicho, na wakaweza kusameana na akarudisha tena mapenzi yao kama kawaida, lakini siku hizi za karibuni wameweza kuachana tena, na hii inavyoonekana kwamba ni serious issue, yani Kajala Frida amemind na Harmonize mwenyewe amemind kabisa kabisa. Sasa uongozi wa timu nzima ya Konde Gang bwana, kuna vitu ambavyo walivigharamia moja kwa moja kwenda kwa Kajala Frida. Tunafahamu kwamba alinunuliwa cheni za dhahabu za takriban milioni 5, cheni pamoja na bracelet pamoja na heleni za dhahabu, lakini pia vile aliwekewa bango kubwa kweli kweli katika maeneo yale ya Kinondoni Manyanya. Lakini mbali na hapo alinunuliwa maua makubwa sana mazuri sana, lakini mbali na hapo akagewa binti yake, nazungumzia binti wa Kajala Frida, namzungumzia Paula Kajala, akagewa takriban milioni 25 ili mradi tu aweze kufungua duka na kuweza kumsamea Harmonize kwa kile ambacho kilitokea huko nyuma. Hivyo basi mtoto wa Kajala Frida aweze kuwa na moyo safi na aweze kubariki mahusiano kati mama yake na mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa. Bwana, hiyo issue ilikuwa ikifahamika sana. Harmonize alifanya mapenzi makubwa na alitumia gharama kubwa ili mradi tu aweze kumrudisha Kajala Frida katika mikono yake. Lakini hivi siku za karibuni mtu mzima Konde Boy bwana na mpenzi wake Kajala Frida wameweza kuachana, na hiyo issue imekuwa iko wazi kabisa sasa hivi, kila mtu amekuwa akilielewa hilo. Sasa wale wamekuwa wakiuliza, je, yale magari ambayo alipatiwa moja kwa moja Kajala Frida, magari mawili, nazungumzia hapa Range Rover Sport. Hizi ni gari za Range Rover Sport ambazo ni Evoque. Ninaposema Evoque inamaanisha zile baby Range Rover, yani zile Range Rover ndogo. Kuna moja ilikuwa ni nyeupe, moja ilikuwa ni nyeusi, lakini zote hizi gharama yake zilikuwa ni takriban milioni 200, yani moja ni milioni 100, lakini nyingine milioni 100. Hivyo basi kujumlisha moja kwa moja utapata takriban fedha za Kitanzania milioni 200. Je, hizi gari na mtu mzima Harmonize bwana aliweza kuandika pale jina kabisa la Kajala 1 na Kajala 2. Je, hizi gari je, zimerudi katika timu nzima ya Konde Gang, na maanisha kwamba zimerudi kwa upande mzima wa Harmonize ama bado ziko kwa Kajala Frida? Hivyo basi hilo ni swali ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba hizi gari ziko wapi sasa hivi, Zipo kwa Kajala Frida ama ziko kwa Harmonize? Kwa sababu Harmonize alimpatia hizi gari moja kwa moja Kajala Frida akiwa kama mpenzi wake na akiwa kama meneja wa timu nzima ile ya Konde Gang. Sasa bwana, mtu mzima hapa H Baba bwana amekuja kufunguka vikali mno kwamba hizi gari zifanywaje na Kajala Frida afanyaje, afanye nini ili mradi hizi gari ziweze kumilikiwa na yeye mwenyewe Kajala Frida. Kuna ujumbe hapa mzito kweli kweli ambao ameenda kuandika moja kwa moja mtu mzima H Baba akiwa kama ni timu WCB na akiwa kama chawa wa timu nzima ile ya WCB. H Baba bwana ameandika katika peji yake nzima ya Instagram siku hii hapa ya leo. Ameandika hivi, akamhashtag kwanza Kajala Frida, alafu akaandika kwamba tulivyoongea nimekuelewa sana, kwangu wewe ni shujaa, alafu ni machawa alafu nyie machawa tulieni na njaa zenu, mwacheni Kajala Frida gari arudishi. Mnamaanisha alimtumikia bure na mbwembwe za Nyandundo zile, atoke hapa hapa na hapa hapa, atoke hapa atoke hapa, hapana. Jioni nitakuja na story kamili nilivyokuwa naongea na Kajala wangu ndani ya gari. Nimekuelewa dada yangu, big up sana. Kwa hili nasimama na Kajala Masanja. Narudia tena, ameandika hivi: tulivyoongea nimekuelewa sana, kwangu wewe ni shujaa, alafu nyie machawa tulieni na njaa zenu, mwacheni Kajala Frida gari arudishi. Mnamaanisha alitumikia bule na mbwembwe za Nyandundo zile, atoke hapa hapana, atoke kapa hapana. Jioni nitakuja na stori kamili nilivyokuwa naongea na K wangu ndani ya gari. Nimekuelewa dada yangu, big up sana. Kwa hili nasema na Kajala Masanja. Bwana, watu wamekuwa wakijiuliza kwamba gari zile Range Rover mbili, je, Kajala Frida bado anazimiliki ama zimerudi kwa mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa? Sasa hapa bwana H Baba amekuja kufunguka vikali kwamba gari hazirudishwi, yani hizi gari za Range Rover Sport mbili zenye takriban pesa za Kitanzania milioni 200 hazirudishwi, kwa maana akutumika bure Kajala Frida kwa upande mzima wa Nyandundo. Nyandundo ndiye Harmonize. Hivyo basi Harmonize amemtumia Kajala Frida kimapenzi, hivyo basi hizi gari zitakuwa kama ni fidia yake kwa kutumika kwa Kajala Frida kwenda kwa upande mzima wa Harmonize. Hivyo basi hizi gari kwa upande mzima wa H Baba, wana jinsi alivyoongea na Kajala wake ndani ya gari siku hii hapa ya leo, amesema kwamba gari hazirudishwi na msimamo wa Kajala Frida gari aturudisha kwa mtu mzima Harmonize Bakhresa. Sasa hatujui kwamba kadi za gari zipo kwa upande mzima wa Kajala ama ziko kwa upande mzima wa Harmonize, kwa sababu kadi ndiyo gari yenyewe. Yani kama ukiwa na gari afu kadi anayo mtu mwingine, yani hiyo gari wewe unaendesha tu, lakini mwenye gari bwana ni mwenye kadi, anakuja kupokonya muda wote, kwa sababu kadi ya gari anayo yeye. Hivyo basi hatujafahamu kiundani zaidi kwamba gari ziko kwa Kajala Frida tunafahamu, lakini kadi ziko kwa nani? Hivyo basi jambo hili bado halijakaa sawa, na tutafuatilia kiundani tuweze kujua nini ambacho kipo wazi kwamba Kajala ana gari, je, anazo kadi? Na kama kadi anazo Harmonize, basi moja kwa moja gari zitaweza kurudi kwa upande mzima wa Harmonize. Na kama Kajala Frida ana gari na pia vile vile ana kadi, basi yeye atakuwa ndiye mwamuzi wa mwisho kwamba amrudishie Harmonize gari zake ama abaki nazo mwenyewe. Nimeacha comment yako, lakini pia vile make sure subscribe kwa ajili ya update zaidi.